Info Channel. Subscribe now.
Nafasi ya CCM kuibuka washindi 2025 ni 100%. Ni 100%. Kwa nini? Kwa sababu moja, tunaye mgombea urais candidate wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ambao wanafiti nafasi zile. Wanafiti, unajua kufiti? Wanafiti. Na tutapeleka wagombea ubunge kwa umakini tulio nao na wagombea udiwani ambao watafiti katika majimbo na katika kata na kuchaguliwa. Kwa hiyo nafasi ya CCM kama unaniuliza itakuwa ni asilimia ngapi, Chama cha Mapinduzi tutashinda kwa 100%. Tunaweza tusipate 100, lakini ni kuhakikishie 90 kwenda juu, 90 na ngapi tutakwenda vizuri. Nafasi hiyo tunayo. Na sababu yake ni kubwa, ni moja. Nimekuwa nikieleza mara kwa mara. Tulipewa ilani ambayo tulitayarisha sisi na baada ya kuipitisha tukapewa, maana tunapoipitisha inakuwa ya nchi. Wananchi wakatuambia nendeni mkatekeleze. Ndio maana ya uchaguzi, si ndio? Nendeni mkaitekeleze. Tumetekeleza ilani ile yote. Ziko changamoto ambazo zipo kwenye masuala kadhaa, lakini ni changamoto ambazo ziko kote duniani. Changamoto ya watu kujaa hela mfukoni ni changamoto ipo, lakini bado hata pale tulipozuia hela za vijana kwa nguvu sana, na watu wanakopa na vijana wanapata. Serikali imeweka uwezeshi mkubwa sana wa mabenki yetu, yanafanya vizuri na yana packages nyingi sana za kuwakopesha watu wengi kuweza kufanya biashara. Packages zile zipo NBC, CRDB, Azania Benki, hadi na benki nyingine huwezi kuzitaja zote. Lakini kwa upande wa income ya kipato, na watu wengi wanaruhusiwa sasa kufanya biashara, na umeona hata juzi wa Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake Mwigulu Nchemba ya budget kwamba hata kufuta leseni za biashara hataki kila mtu awe ni wa kufuta. Tunataka Watanzania wengi wafanye biashara wapate kipato. Hilo lipo, ni changamoto tunaweza kusema watu wengi, lakini hela mifukoni watu wanazo. Unanielewa mwandishi wa habari? Ila bado amount zile, amount ni wingi wa hela, watu wangetaka wawe na hela nyingi zaidi, na ndio kazi kubwa ambayo serikali imeweza kufanya katika miaka mitano ya kuhakikisha watu wanakuwa na hela mifukoni na watu wengi wanamudu huduma zao, ingawa sio katika level kubwa kule. Ni challenge ambayo kila mtu anayo, hata Marekani, hata Mwingereza, hata Mjerumani. Hilo la kwanza hilo. Lakini ukiacha income, challenge ambayo unaipata bado ni ajira. Maana nisitaki kuwa mnafiki kwamba ajira, serikali imejitahidi kutengeneza ajira kama serikali, lakini imejitahidi pia kujenga mazingira wezeshi ya sekta binafsi, si ndio? Ambaye ndiye mwajiri mkubwa, na umeona sekta binafsi pia ilivyopewa priority katika bajeti ya Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kwamba wao nao ndio waajiri wakubwa waweze kuajiri watu waliokuwa wengi. Kwa hiyo kuna challenges kama hizo, lakini bado tuna challenges katika baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukakuta labda barabara haijaisha, maji kidogo na kadhalika, lakini ni asilimia sio kubwa sana kivile. Kwa asilimia kubwa sana zaidi ya 70-80, Chama cha Mapinduzi, serikali iliyoko madarakani, tumetekeleza ilani yetu yote kwa asilimia iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo ni namba mbili, kwamba ilani tumeitekeleza vizuri na kwamba wagombea wetu watakuwa ni wagombea makini, wagombea wanaokubalika katika uchaguzi. Lakini tatu, tutakwenda kwa wananchi kuwaomba kura zao kwa unyenyekevu mkubwa, kwa utii mkubwa, kwa heshima kubwa, na kuwaeleza ili waweze kutuamini kama Chama cha Mapinduzi, kutupa tena miaka mitano ya kuongoza serikali. Kwa hiyo hilo pia linatupa credit. Lakini la tatu ni kwamba serikali awamu ya tano ilikuwa na miradi mkakati, ambapo alipoingia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Machi 2021, wengi walisema ile miradi imekufa. Tukumbushane bwana, tusijizime data. Watu walisema sahau treni, inaitwa nini? SGR.
SGR.
Sahau hizo mwendo kasi zenu za Dar es Salaam, sahau hizo ring road za Dodoma, sahau uwanja wa Msalato wa Dodoma, huo mji wa Mtumba utakuwa hakuna, hakuna cha Ikulu cha Mwino kuisha, hakuna cha MV. Mmoja niambia hiyo meli ya MV Mwanza mtaisikia sijui nini. Watu walijua vyote. Mmoja akaniambia umeme wapi SG sijui wa Mwalimu Nyerere, hiyo yote imekwisha, hayo yameenda na Magufuli. Nikamwambia sikiliza, utapata aibu. Na yule mtu namtafuta sana, anakaa kule Dar es Salaam sehemu moja inaitwa sijui wapi huko Pugu huko. Huyo bwana huyo tulikuwa naye zamani katika ujana wetu tukicheza mpira. Mimi nilikuwa nacheza mpira. Sasa hivi ni Yanga na Yanga tunacheza au hatuchezi.
Ulikuwa unakaa namba ngapi?
Sasa Ile miradi ambayo watu walisema hataitekeleza nani?
Ndio.
Samia. Miradi ile, hebu nikuulize mwandishi wa habari na Watanzania. Umeme tuna megawati 2115 na Luhaga Johnson Mpina amethibitisha Simiyu. SGR inakwenda kama kwa spidi ya umeme inatengenezwa. Luhaga Johnson Mpina amethibitisha hiyo. Daraja la Kigongo Busisi limezinduliwa tayari, si ndio? La JPM linaitwa, si ndio? Luhaga Mpina akiwa Simiyu alilitakia kila laheri, na kweli kila laheri yake Samia amelizindua. MV Mwanza hapa kazi tu, ile meli sasa inakuja kutambaa ndani ya ziwa Victoria, itakuwa inapepea na kila kitu, imekwisha, au sio? Mji mkuu wa serikali Mtumba, amwendi nyinyi Dodoma, ule mji ni kama sijui wapi, yani sipendage kucompare, yani it's a state of art. Ukifika mji mkuu wa serikali Mtumba, unauliza hapa ni wapi ulivyokuwa mzuri. Nenda Ikulu ya Chamwino, excellent, yote ameimaliza Samia. Uwanja wa Msalato juzi akuzindua nao na kila kitu. Ring Road ni hizi barabara za mzunguko za Dodoma. Ulimkuona yule aliyekuwa rais wa African Development Bank aliyemaliza muda wake, yuko pale, au sio? Na kuna barabara imepewa jina lake pale, si ndio? Ziko tayari. Sasa angalia SGR za Dar es Salaam na nini, mwendo kasi za Dar es Salaam, si kila mahali zinajengwa. Mwendo kasi za Dar es Salaam, hujaona kila mahali wanajenga? Mmepita Lugalo, mmepita Mbezi Beach, mmepita wapi? Kwa hiyo hayo yote na mengine mengi ambayo yamefanyika upande wa elimu, upande wa maji, upande wa afya, upande wa kilimo. Sasa hivi tunauza mchele mpaka katika soko la Ulaya. Tuna magodauni ya kuweka mazao Kongo, tuna magodauni ya kuhifadhi mazao Rwanda, tuna magodauni ya kuhifadhi mazao Uganda, tuna magodauni ya kuhifadhi mazao Sudani ya Kusini. Yote hayo hayakuwepo na kadhalika na kadhalika. Haya yote yanatupa credit Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa swali lako, ya kusema kwamba tunakwenda Oktoba kushinda uchaguzi kwa sababu tumetekeleza ilani waliotuagiza wananchi, tuliowaahidi kuwatekelezea. Tumetekeleza miradi yote ya mkakati ya awamu ya 5. Nchi imekuwa na amani, maisha yamekuwa mazuri ndani ya nchi, utulivu umekuweko, muungano wetu umezidi kuimarika na mambo mengine mengi sana. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kwa nini watu wasituamini Oktoba. Tutakwenda kwenye kampeni miezi mitatu, tunamwomba Mungu atupe uhai, wengine tuwepo, tutazunguka nchi nzima na tutawaeleza Watanzania na watatupa kura zao. Na kwa hiyo tunakwenda kushinda, na utakuwa ni uchaguzi ambao ni wa kihistoria, kwa sababu kuna historia ndani yake. Utaniuliza historia ipi?
Historia ipi?
Kwa mara ya kwanza tutapata mgombea urais anayegombea kwenye ballot box ndani ya Chama cha Mapinduzi kutoka, ambaye ni mwanamke. Lakini tutapata pia mgombea urais mwanamke kwa mara ya kwanza kutokea Zanzibar. Lakini kwa miaka 30 toka tulipoingia mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995 hatujawahi kuwa na mgombea umakamu wa rais kugombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka bara. Toka 95 Dr. Emmanuel Nchimbi anakwenda kuwa mgombea wa kwanza kutoka bara kugombea umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunakwenda kumpitisha rais kwenye ballot box mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan anayepita kwa kura. Make alipata madaraka kwa kurithi baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ila sasa anakwenda kuchaguliwa kwenye ballot box. Kwa hiyo tutaweka rekodi ya kuwa na ballot box ya kumchagua rais wa kwanza mwanamke kumchagua kwenye kura katika Tanzania na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana ya Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda na Sudani ya Kusini. Tutakuwa tumeweka rekodi hiyo. Kwa hiyo utakuwa ni uchaguzi wa kihistoria na Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo, na ushindi huo utapelekea sasa kuwa na majukumu ambayo tutapewa sisi kama chama kwa miaka 5 kuanza kutekeleza vision ya 2050 ambayo inaanza sasa na kwenda na mipango ya miaka 5 na mwaka mmoja, na wananchi wategemee mengi kutoka katika serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi. Na nipende kusema kwamba uchaguzi, michakato ya kuelekea kwenye uchaguzi itakwenda vizuri na uchaguzi upo. Narudia, uchaguzi upo. Narudia mara ya tatu, uchaguzi Upo. Kwa hiyo watu wajue kwamba uchaguzi upo, tunakwenda Oktoba kufanya uchaguzi, na waendelee kujiandikisha, waboreshe na wawe tayari kuchagua viongozi wao, na wawe tayari kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali. Ndani ya Chama cha Mapinduzi tumekwisha mpata mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Namtakia kila la heri, nampongeza sana kwa kuteuliwa na kuchaguliwa na vikao vyetu vya chama na mkutano mkuu maalum na Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, na nawatakia kila la heri kwenye vyama vingine vyote vya siasa. Waweke wagombea wao wa urais, wa ubunge na udiwani, na wote tutakutana kwenye kampeni. Na niombe kampeni ziwe za heshima, zisizokuwa na matusi, kampeni nzuri za kistaarabu. Twende, na tutakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo inasimamia, na tutakwenda kuona kitakachotokea Oktoba. Lakini narudia, kama mwanachama wa CCM ni kwamba Chama cha Mapinduzi tunakwenda kuibuka washindi kwa asilimia 90 kwenda 100. Wako ambao hawatafurahi na kauli hiyo, na wata comment Instagram, Facebook na nini, na watasema hamna lolote, hamwezi kushinda, nyie mshinde wapi nyinyi, sijui nini, na yeye nyinyi mnapiga ramli, nyinyi ni waganga wa kienyeji. Lakini ushindi mwingine bwana waga unauona. Hata sisi Yanga kuna wakati tunakwendaga kwenye mechi, mimi ni watu nawaambiaga hapa leo tunapigwa. Wananiambia sio kweli. Nawaambia tunapigwa, na kweli tunapigwa tu. Mpaka unaangalia timu ilivyopangwa pale na nini, halafu unaangalia Simba pale walivyojipanga. Nasema tukipita tupite kwa bahati nzuri. Lakini kuna wakati tunakwenda kucheza sisi. Nawaambia hapa tunatoka mbili tumeshawatandika jamaa. Na kweli tunawapiga. Maana mpira niliucheza mimi, mpira naujua. Naweza nikaangalia sasa CCM naiangalia katika mtazamo huo. Tunashinda CCM, tunashinda. Wengine watakataa. Najua Instagram wataambia hamshindi chochote. Tutaona sasa. Wewe ndani andikia kwamba hatushindi, mimi nakwambia tutashinda. Sasa ndio hivyo, si ushindani bwana. Kwani shida iko wapi? Tusubiri Oktoba.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.